Tuone hatua kwa hatua namna ya kuzima PlayProtect kule Play Store. So kitu cha kwanza tutaingia kwenye Play Store, then ukishafika huku utakuja huku juu sehemu ya akaunti yako, kwenye profile yako utakuja huko juu utabonyeza, then baada ya hapo utashuka chini hadi sehemu iliyoandikwa Play Protect. Then ukija hapo utakuja huku juu kwenye settings, then kwenye hizi button mbili hapa utakuja utazima, utabonyeza turn off. Watakuhitaji pin, so tuta verify, then hapo itakuwa turn off. Okay, hii huwa mara nyingi tunazima pale ambapo kuna zile application zetu labda tumechukulia Chrome, lakini hii Google Play Protect inagoma sisi kuweza kuinstall, so tunakuja huku tunazima. Tukishazima, tukishamaliza tunachotaka kuinstall, tunakuja tunaiwasha tena. So mfano umeshazima, yani kuiwasha, utakuja tena kwenye profile, then utakuja Play Protect, then utakuja hapa turn on. Naona yenyewe imekupa warning. So hii ni application muhimu sana katika kuscan baadhi ya application. So kuna application ambazo ni safe, lakini kwa sababu hazitoki kwenye Google Play Store unakuta yenyewe inakufanyia kama ni virus. So uta turn on, then itaanza kuscan application zako. It's RevonTech here, usisahau kufollow account zetu zote za social media. Tukutane video ijayo.